فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna kijana alitelekezwa na mama yake,tokea kuzaliwa na hakujulikana hata wazazi wake. Amekuja kuposa na tunamjua tabia zake, yani katika wema. Je, hakuna tatizo kisheria kumwozesha mtoto huyo? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lana al-ansaba washu'uba wal-qabaila linata'arafa wa akramuna 'inda Allahi ta'ala atqana, kama qala subhanahu wa ta'ala: ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi sote tuwe katika asli au tunatokana na asili moja. Ametujalia Allah subhanahu wa ta'ala nasaba na kutujalia kuwa katika makabila, mataifa, ili tupate kujuana. Na mbora wetu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu zaidi katika sisi. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja, na tukawafanyeni kuwa makabila, shuuban wa qabaila, mataifa na makabila, ili mupate kujuana. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu zaidi. Sasa huyu mama aliyefanya hivyo katika asli amefanya kosa kubwa sana, ikiwa alikuwa na akili zake timamu. Indama ramat bitifliha au ahmalathu fi dhalika almakani wa harabat minhu, hadha min idhaati an-nasabi wa min qat'i ar-rahim. Alipokuwa mama huyo mzazi wa huyo mtoto amemkimbia mwanaye na kumtelekeza, ikiwa alikuwa na akili timamu na hapakuwa na sababu yoyote ya dharura ya kumfanya afanye hivyo, basi huyo amepata dhambi kubwa, amekata nasaba na kukata udugu na kukata ukoo. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Lakini upande wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie khairi huyo mama aliyemwokota huyo mtoto na kumlea mpaka kufikia umri huo. Ama kuhusu hukmu tazwiji hadha alwaladi ba'da an shabba wa balagha ashuddahu, ama kuhusu hukmu ya kumuozesha, kwa maana kumpa mke kijana huyo baada ya kuwa ashafikia ukamilifu wa kimaumbile na umri na uwezo wa kuoa, hukmu ni kwamba idha thabata bi annahu dhu khuluqin wa dinin fa innahu yajuzu tazwijuhu wa in lam yu'raf lahu abun au ahluhu. Inakubalika kisheria na inafaa kisheria kumwozesha kijana huyo hata kama itakuwa hakujulikana nasaba yake, ukoo wake au mzazi wake. Inafaa ikithibiti tu kwamba huyo ni Muislamu mwenye dini na tabia njema, basi inafaa, wala hakuna kikwazo cha kumwozesha medhali hakuna uwezekano wa kumpata baba yake wala mama yake. Na ama kuhusu kuhofiwa madhara kwenye mustakbali wa huyu mtoto, kwa sababu na yeye huenda akajaliwa kizazi huko siku za mbele, na huenda pengine katika kukusudiwa swala hili kuulizwa ni kwamba huenda mtoto huyo naye akaja kuzaa, na yule ambaye alikuwa baba yake akakimbia mathalan, au mama yake akamkimbia, nao wanazaa huko aliko au wameshazaa huko aliko, kwamba huenda wakaja kuoana wale ambao watakuwa hafai kuoana.
Ala kulli hal, kitu muhimu nachokishauri katika swala hili ni kwamba ikiwa patahisiwa ya kwamba baina ya yule aliyezaliwa na huyu mtoto na yule aliyemposa kuna mushabaha wa kufanana kuwa wanatokana na famili moja, ima kwa sura zao au kwa namna yoyote ya kuweza kufanana baina yao, basi warudi katika vipimo ambavyo vinaweza kuthibitisha uwiano wa kuwepo udugu baina yao, kama vile ambavyo wanapima vipimo vya DNA au mfano wa hivyo. Almuhimu kurudi kwa wataalamu zaidi wa masuala haya ili kuweza kutazamwa kama kuna vinasaba vya kuwa kuna udugu, endapo pataonekana kuna shubha ya namna hiyo. Lakini haimaanishi kwamba kwa kuwa hakujulikana mzazi wake basi ndio asiozeshwe katika maisha yake kabisa. Hiyo itakuwa ni kumdhulumu huyu ambaye amedhulumika kabla ya hapo, na pia kumweka katika maisha ya shida, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba wama ja'ala alaikum fi ddini min haraj, wala hakujalia kwetu sisi katika dini kuwepo na haraj, kuwepo na shida, tabu, mashaka. Kwa hivyo itazamwe katika msingi kama hiyo, ili kuepusha tu kuja kuingia katika ndoa wale watakaofuatia baada yao wakawa kumbe wananasibiana na wale ambao wamezaliwa upande wa pili, na huenda wakawa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa hawafai kuwaoa. Huenda ikawa kuna ami hakujulikana kaja kumwoa aliyekuwa ni mtoto wa ndugu yake na mfano hayo. Almuhimu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi kijana huyu na ampe subra, na yeye nasaba yake ikiwa haikujulikana moja kwa moja, basi atanasibishwa kwa jina hata la Adam, akaitwa mfano fulan bin Adam bin fulan au fulan bin Adam, basi imekwisha, ijulikane tu hiyo katika sijili almawalidi attabi'i lilhukumati almahalliyati allati yaskunu fiha dhalika shab. Almuhimu tu kwamba hayo yote yajulikane pia katika faili au kumbukumbu za usajili wa vizazi katika daftari au faili ambalo lipo katika usimamizi wa nchi ambayo anaishi kijana huyo. Wallahu ta'ala a'lam.